Rais wa Kenya William Ruto ameagiza na kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mhubiri Paul Mackenzie ambaye aliwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa ili waende mbinguni haraka na kupelekea waumini kupoteza maisha, ambapo hadi sasa miili 58 imegunduliwa. Mackenzie ni gaidi na anatakiwa kufungwa jela. Agizo la Rais William Ruto linakuja muda mfupi baada ya polisi kupata miili mingi zaidi kutoka kwenye kaburi la pamoja karibu na kijiji kilichopo katika kaunti ya Kilifi, ikifikisha idadi ya miili iliyofukuliwa kuwa ni 58. Maafisa wakuu wa usalama wakiongozwa na IGP Joseph Nkome na mkuu wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Mohamed Amini wanatarajiwa kujiunga na timu ya wachunguzi katika eneo la Shoola palipopatikana makaburi hayo. Idadi ya waliofariki ambayo imekuwa ikiongezeka kwa kasi huku uchimbaji ukifanywa inaweza kuongezeka zaidi, kwani shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema watu 112 wameripotiwa kupoteza kwenye dawati la ufuatiliaji linaloendelea kufukua makaburi hayo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto ameagiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa mhubiri Paul Mackenzie ambaye aliwataka wafuasi wake kufunga hadi kufa ili waende mbinguni haraka na kupelekea waumini kupoteza maisha, ambapo hadi sasa miili 58 imegunduliwa. Mackenzie ni gaidi na anatakiwa kufungwa jela. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata Mlowo wilaya Mbozi mkoani Songwe Meshaki Mwambogolo amekutwa amejinyonga katika msitu uliopo kitongoji cha Iyenga kijiji cha Shai kata ya Mlangai baada ya rafiki yake aitwaye Joseph Mume ambaye anafanya naye biashara pamoja kutoroka na shilingi milioni 118. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Theopista Maria amesema mwili wake umekutwa ukiwa umening'inia kwenye mti Aprili 24 mwaka 2023 asubuhi, ambapo alijinyonga kwa kamba ya Manila huku akiacha ujumbe kuwa familia yake imsamehe kwa maamuzi aliyoyafanya. Kamanda amesema jana Mwambogolo alitoka na shilingi milioni 118 na kuziweka kwenye akaunti ya Joseph Mume kwa ajili ya kununulia kahawa, ambapo baada ya kumwagiza na kumpa fedha hizo Joseph alitoroka kusikojulikana. Baada ya Mwambogolo kupewa taarifa kuwa Joseph ametoroka, alichukua kamba na chupa ya sumu ya kuulia wadudu na kutoweka. Ndipo hapo mwili wake ulipokutwa asubuhi ukiwa umening'inia kwenye mti. Katibu wa CCM mkoa wa Songwe Juma Mpeli amesema amepata taarifa hiyo, ambapo amewakilisha huku akimwambia na taratibu nzima zikipelekwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, nyingine zikiwemo za kupolisi bado zikiwa zinaendelea. Ni taarifa kutoka huko mkoani Songwe. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata Mlowo wilaya Mbozi mkoani Songwe Meshaki Mwambogolo amekutwa amejinyonga katika msitu uliopo kitongoji cha Iyenga kijiji cha Chai kata ya Mlangai baada ya rafiki yake aitwaye Joseph Mume ambaye wanafanya naye biashara pamoja kutoroka na shilingi milioni 118. Na mchungaji Daktari Eliona Kimao wa kanisa la KKKT ushirika wa Kijitonyama Jumapili ya jana Mei 23 mwaka 2023 katika ushirika wa Kondeni Matala uliopo Imo mkoani Kilimanjaro amefanikisha zoezi la kuchangisha jumla ya shilingi milioni 425 za umaliziaji wa ujenzi wa kanisa hilo na kuvuka lengo la milioni 400 zilizokuwa zikihitajika hapo awali. Katika harambee hiyo jumla ya adi ya pesa taslimu ni shilingi milioni 425, huku pesa taslimu zilizotolewa hapo hapo zikiwa ni shilingi milioni 78. Miongoni mwa walioshiriki ibada hiyo na kuchangia ni pamoja na waziri wa fedha mipango Daktari Mwigulu Nchemba Alitoa milioni 25 yeye pamoja na marafiki zake. Naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel, wabunge Esther Bulaya na Halima Mdee walitoa milioni 9, huko Priscus Tarimo na wa Moshi mjini, mbunge wa Vunjo Daktari Charles Kimei, mbunge wa Same Magharibi Daktari Mathayo David Mathayo, mbunge Sylvester Francis Koka wa Kibaha na mbunge wa Makete Festo Sanga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mchungaji Daktari Eliona Kimao wa kanisa la KKKT ushirika wa Kijitonyama Jumapili ya tarehe 23 mwaka 2023 Aprili katika ushirika wa Kondele Matala uliopo Imo mkoani Kilimanjaro wamefanikisha zoezi la kuchangisha jumla ya shilingi milioni 425 za umaliziaji wa ujenzi wa kanisa hilo na kuvuka lengo la milioni 400 zilizokuwa zikihitajika hapo awali. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.